Kama basi ndio unaungana sasa hivi na sisi, hii ni Jugo Media. Tunasema mlango ni mwingine, lakini nyumba bado ni ile ile. Na ndivyo tunavyokuleta siku ya leo katika kipindi chako cha Kanisa Magazetini kinachokujia kila siku ya Jumamosi saa 2 kamili asubuhi. Na leo niko, usishangae kuniona mwenyewe, ni changamoto mbalimbali na mabadiliko hutokea, lakini tuko na gazeti lako la Kiongozi ambapo tunaendelea kukuangazia habari mbalimbali kutoka kwenye magazeti yetu. Na leo katika gazeti lako la Kiongozi nina habari kemkem ambazo ninataka kukufikishia wewe mtazamaji wetu wa Jugo Media. Na nikianza, kuna habari kubwa kabisa, bango kubwa linasema TEC yahamasisha amani uchaguzi mkuu. Tuendelee hapa, inasema yawaandaa waamini wake kuwa mabalozi wa amani. Habari inatoka kurasa wa 5. Lakini pia nikiperuzi peruzi humu ndani, nikipita kwa juu juu tu walivyotutafsiria, wanasema Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC limeanzisha kutimiza mkakati wa kuhamasisha amani wakati wa uchaguzi mkuu, likitaka waamini wake wote wenye mapenzi mema kuwa mabalozi wa amani. Hivyo Mkristo Mkatoliki, TEC na kuhamasisha wewe kuwa balozi wa amani katika uchaguzi mkuu huu unaokwenda kufanyika katika mwaka huu. Tuzidi kumwomba Mungu atulinde na atufanikishe uchaguzi huu salama kabisa, tukiwa na amani tele, tupate viongozi wenye hekima na busara watakaoweza kuliongoza taifa hili vizuri. Basi pia nikiangaza kwenye habari nyingine, habari inatoka kurasa wa 4 inasema waamini waomba kuchangia ukarabati kanisa kuu Shinyanga lililopata maafa. Poleni sana ndugu zetu wa Shinyanga, lakini waamini mnaaswa kutoa michango ili muweze kukamilisha ujenzi wenu wa kanisa lenu lililopata maafa. Lakini pia kwenye ukurasa wa 8 kuna makala inayosema fahamu utaratibu wa uchumba na ndoa katika kanisa Katoliki. Mnaufahamu utaratibu wa uchumba eh? Unaufahamu utaratibu wa ndoa kama Mkristo ama ndo tunaishiishi kwa mazoea tu eh? Hapa Jumamosi kulikuwa na semina ya UWAKA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na yaliongelewa mengi kule, waliokuwepo nadhani waliyasikia lakini pia yalizungumzwa mengi kuhusiana na mambo ya uchumba na ndoa. Haya ni mambo ya kujifunza kama Mkristo ili tusiishi utukuze uchumba sugu. Lakini pia nikiendelea, kuna habari nyingine inayosema Kardinali Becciu ajiuzulu, aondolewa haki za ukardinali. Habari inatoka ukurasa wa 13, huku ukurasa wa 5 ukisema NEC iagize wagombea kutumia wakalimani wa lugha za alama katika kampeni. Bwana, hata viziwi wasikie zikitolewa zile sera kwamba kutakuwa na hiki na kuwe na wakalimani wa kutumia lugha za alama kwa ajili yao ili nao waweze kuelewa ni kipi kinachoongelewa. Lakini nikiangazia habari picha hapa inaonyesha marafiki wa Radio Maria Tanzania wakimpatia zawadi ya mavazi ya misa paroko mpya wa parokia ya Kihesa Padri Baptist Kiwale wakati wa maadhimisho ya uzinduzi wa parokia mpya ya Nduli, Jimbo Katoliki la Iringa. Hongereni sana kwa kupata parokia mpya huko wenzetu Iringa, parokia mpya ya Nduli. Hongereni sana, tunawapongeza kwa hilo. Basi habari hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele katika gazeti langu la Kiongozi. Lakini nikisonga nyuma kwenye habari za michezo, huku nako naona kwa moto habari kubwa zipo za timu mbili. Kuna mabango mawili makubwa sana, bango la kijani pamoja na bango jekundu. Nikianza na bango la kijani linasema Yanga haijapata kikosi cha kwanza. Hili ni swali, lakini nikinukuu inasema klabu ya Yanga ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara inadaiwa kuwa mpaka sasa haijapata kikosi cha kwanza, hali kadhalika bado haijaunganika uwanjani kimfumo. Klabu ya Yanga imefanya usajili wa wachezaji wengi na wote inaonekana kwamba wameanzisha sasa mfumo mpya ambao bado haujakomaa katika timu. Kwa hiyo ni bado wanapitia pitia changamoto mbili tatu, lakini naamini mtafanikiwa. Lakini nikishuka kwenye bango jekundu sasa hapa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, habari inasema Simba yasisitiza tena kimataifa. Radhi, Simba yasisitizwa tena kimataifa. Nikinukuu inasema mechi za hivi karibuni kati ya Simba dhidi ya Gwambina imemkumbusha kauli iliyowahi kutolewa na kocha wa zamani wa Yanga Roll Shungu kuwa timu ya Simba ikitaka kufika mbali kimataifa iache kucheza pasi nyingi. Simba mnapewa ushauri bwana, mkitaka kufika kimataifa msijifanye Barcelona, chezeni mpira wastani, zisiwe pasi nyingi alafu tukakosa kushinda, mnatuangusha mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mjue bwana kubalance hizo pasi, mupokee ushauri huu ni mzuri, mufanyie kazi ili mjue kubalance pasi zenu. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema maandalizi mema Stars dhidi ya Burundi.
Habari hii ndio inanikamilishia kurasa zangu za michezo na leo nilikuwa nalo gazeti la Kiongozi lililotuongoza siku ya leo katika kipindi chetu cha Kanisa Magazetini, nikizidi kukukumbusha wewe mtazamaji wetu wa kipindi hiki usiache kusubscribe hapo hapo. Kuna wengi ambao bado hatujafanya hivyo, sijui tatizo ni nini. Nikikuomba wewe mtazamaji wangu uweze kusubscribe, kugusa hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako, tutakuwa tunaenda sawa. Lakini pia nikiendelea kukusisitiza na kukukumbusha kuendelea kutazama vipindi vingi ambavyo vinaendelea hapa Jugo Media. Tafadhali usitoke, tunakaa hapa hapa wajanja, tunakaa Jugo Media. Tunapata habari za Yesu, maisha yanaenda kiyesu Yesu, na pia tuna kauli mbiu yetu tunasema andaa bando, utume unaendelea. Basi utume hauna kikomo, tuzidi kuwa wote. Bye bye.